Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Yulan Zale. Karibu. Polisi wanawasaka magaidi wa Al-Shabaab walioshambulia kituo cha polisi cha Yumbis, kaunti ya Garissa, kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Kwa mujibu wa mratibu wa kaskazini mashariki Mohamed Birik, magaidi watatu walijeruhiwa kwenye shambulio hilo.
Takribani kilomita 90 kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, wavamizi wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab walikutana na makali ya risasi za maafisa wa Kenya baada ya kuvamia kituo cha polisi eneo la Yumbis, kaunti ya Garissa.
Security officers at the Yumbis RBPU camp were alert and therefore they repulsed the Al-Shabaab attackers.
Kulingana na mratibu wa kaskazini mashariki Mohamed Birik, washambulizi hao walioharibu minara ya mawasiliano walikabiliwa vikali na vikosi vya usalama.
The Al-Shabaabs were estimated to be around 20 to 30. There are possibilities that 3 of the Al-Shabaabs were injured in the course, of course, of our government officers repulsing them.
Hata hivyo, Birik amesema kuwa hakuna afisa yeyote wa usalama aliyejeruhiwa, ila amesisitizia wananchi wawe wepesi wa kupiga ripoti endapo wataona yeyote na majeraha ya risasi. Haya yanajiri juma moja tu baada ya maafisa 12 wa polisi kuuawa huko Konton, kaunti ya Wajir, wakati gari walimokuwa wakisafiria likikanyaga kilipukaji cha kutegwa ardhini. Kazugunga, Runinga ya Citizen.